Yaani hata siwezi, sijui naweza nikaelezaje, kwa sababu nilikuwa nimekaa nashtuka treni lile limelalia upande mmoja hivi, watu yala yala, wengine manake lilikuja watu walioko kule wanatuangukia sisi huku, likawa limelalia upande mmoja. Kwa hiyo limeanguka yani kwa staili hiyo. Sijui kama lilianzaje huku nyuma, kwa sababu nilikuwa sikusimama, nilikuwa nimekaa. Leo kana kwa kweli naweza kusema ni wazima, kwa sababu kuna baadhi mmoja ndo anaweza kusema ba bane, shikeni vyuma linalala treni hilo linalala hilo, shikeni vyuma. Na yeye ndo alikuwa amesimama huyo kaka. Tukawa tumeshika vyuma kwa kweli, kwa muda mfupi tulicheki treni ile imelalia upande mmoja.
Kwa jina naitwa Michael Misumo. Yaani ilivyokuwa mimi nilikuwa behewa la pili kutoka kwenye injini, behewa la kwanza. Sasa tumekuja kushtukia, yani linavuta linafanya pu pu. Basi sasa pale watu wakapiga kelele, jamani, behewa linaungua. Sasa ndipo pale sasa ikabidi watu gombanie mlango kutoka kwenda nje. Sasa tulivyotoka pale ikawaje, ikabidi sasa kutoka nje tukaona mabehewa mengine yamelala, watu wanagombana, wanafanyaje? Wanapita juu kwenye vioo. Wengine mpaka wamevunja vioo kabisa. Sasa jamani, shirika la reli hili kusema ukweli, kuwashauri kuboresha, hasa zaidi sana inavyoonekana ni tatizo la reli, ina maana kwamba iko imara, imechoka hii reli.
Kwa ujumla hali ya usalama imeimarishwa, na niwatoe wasiwasi tu Watanzania wote kwa ujumla kwamba hakuna madhara makubwa sana. Madhara yapo yamejitokeza, lakini tunaamini kwamba kwa hali ambavyo ilivyo sio madhara makubwa sana ya kuweza kutisha. Jumla ya mabehewa 6 yameanguka. Katika mabehewa 6 yalikuwa yakitokea Kigoma kuja hapa Tabora.
Jamani, kuna wananchi hamjambo? Niwaombe kama kuna abiria hapa waliopo, basi sasa hivi treni zetu, mabehewa yetu mawili yako tayari kwenda kuwachukua tuwapeleke stesheni, ili turuhusu sasa kreni ile nyingine ambayo inakuja kunyanyua mabehewa haya ya iweze kufanyika. Kwa hiyo kama kuna mwananchi yoyote yuko hapa, tunamuomba ambaye alikuwepo kwenye treni aende kabisa kwenye mabehewa yetu tuweze kuwachukua. Serikali imejipanga vizuri na mnaona tumeshaleta watu wa huduma ya kwanza, wale wote ambao wamepata madhara tumewapeleka hospitali ili wakapate huduma. Tumewapeleka Malolo pamoja na hospitali yetu ya mkoa ya Kitete. Kwa hiyo niwaombeni sana, kwa wale wanaotaka kuguswa, basi sio mbaya tukiendelea kuwaombea wenzetu ili wapate nafuu haraka. Sawa jamani? Lakini serikali inawapendeni sana na hongereni sana, mmeonyesha mfano mzuri sana. Hakuna hata mtu amejitahidi hapa kusema nataka kupata kipato, hapana. Watu wote mnaona hapa, wananchi mnashughulika kushusha mizigo. Ingekuwa sehemu nyingine watu wameiba, nyewe mmekuwa watu wa mfano na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Hayo ndio maisha ya Watanzania, kupendana, si ndio jamani? Kwenye dhiki na faraja. Basi asanteni sana na mimi nawashukuruni sana.